Kwa niwaombe wanahabari wenzangu tujiendeleze. Jingine niwaombe wanahabari wenzangu, hii kauli mbiu yani huwa narudia kila wakati, kila mwaka katika maadhimisho kama haya huwa naongea na vyombo mbalimbali vya habari, naongea na wanahabari, tuwe na njia mbadala ya kujipatia kipato. Kuna leo na kesho. Ukiwa katika media fulani, hebu uwe na biashara, uwe na kitu fulani, sajili kampuni yako, fanya na mambo mengine pia. Uandishi wako wa habari hautaisha. Kwa hiyo nawaombeni sana wanahabari wenzangu, tuwe na njia mbadala. Mimi nafanya kazi ya habari, lakini nafanya kazi nyingine pia.
Amezungumza ni kwamba kila Mei 3 kama pale ilivyoandikwa toa huu mwaka, kila mwaka tangu mwaka 93 huwa tunaadhimisha maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Sawa jamani? Haki ya uhuru wa vyombo vya habari ni moja ya haki ya msingi sana ya mwananchi yeyote kupata habari. Kwanza uhuru wa vyombo vya habari, lakini tena haki ya kwako wewe kuweza kupata habari kutoka chombo cha habari. Sawa jamani? Ndio. Lakini jingine ambalo tunajaribu kuweza kuliangalia leo kwa waandishi wa habari ni uandishi wa habari bila uoga wala upendeleo. Ni kwamba ni vizuri tukafanya habari pasipokuwa na uoga, lakini pasipokuwa na upendeleo katika habari zetu. Sio kwa sababu hii habari ameitoa mwenyekiti kwa sababu unatoka naye Ludewa, ni lazima umpendelee sana kuliko Hunja anayetoka Njombe. Kama habari inafata kanuni na taratibu zile za kiuandishi wa habari, inabidi habari hiyo usiipendelee, hata kama ni mzazi wako amefanya kile kitu. Tunaelewana jamani? Amefumaniwa mtu anafanya yuko na mke wa mtu kwa mfano. Kwa sababu ni rafiki yako mnacheza naye mpira, basi kuna vitu vingine unatakiwa usiweze kuvisema. Hapana. Tenda haki, utaheshimika kama mwandishi wa habari. Sawa jamani? Lakini jingine ambalo tutajadiliana leo, nakumbuka mwenzangu Gabriel Kilamli ameniuliza mapema sana, lakini nalo tutajadiliana kuhusiana na uwepo wa sheria kandamizi kwa wanahabari na vyombo vya habari. Leo ni moja ya mjadala mkubwa sana kwamba kumeonekana kuna sheria ambazo ni kandamizi. Nitawakumbusha tu na tutajadiliana baadaye kwa ufasaha zaidi. Kwa mfano kuna sheria ambayo sheria nyingi hizi zimeanza kutumika mwaka 2018 19. Kwa mfano kuna sheria ya mwaka 2016 ambayo inazungumzia kuhusiana na huduma za habari. Ndani yake kuna waandishi wa habari. Ndani yake kwenye hiyo sheria kuna vipengele kama vinne ambavyo kama waandishi wa habari tunapaswa kwanza kuvifahamu, alafu tena hivyo vitu tunatakiwa kuvifanyia kazi. Jambo la kwanza kwenye ile sheria inatambua uandishi wa habari ni taaluma kama taaluma nyingine. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo wewe ni mwanataaluma. Sawa jamani? Jambo la pili ambalo sheria imezungumza, mwandishi wa habari yoyote ni lazima awe na bima. Sasa hii ni kwetu sisi, na sisi kama Press Club tunajaribu kuweza kuiangalia. Nafikiri kuna wengine mwaka jana wameshaanza kuwa na bima. Bima ni muhimu sana, tutaizungumzia baadaye umuhimu wake ukoje. Na sheria inatambua kabisa, inasema mwandishi wa habari ambaye amefuata matakwa ya kisheria ni lazima awe na bima ya afya. Anapoenda kufanya kazi akipata madhira, basi bima ile imsaidie, lakini asikose kwenda kufanya shughuli nyingine kwa sababu hana bima au ameteguliwa mguu, basi sisi waandishi wa habari tunatakiwa kumchangia. Sheria inasema ni lazima awe na bima ya afya. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna kitu kingine tutakachoweza kukiangalia leo kuhusiana na adhabu kali kwa vyombo vya habari. Nimesema kama mambo mawili matatu. Tunaelewana jamani? Haya mambo yote tukiyafanya vizuri na tukajadiliana vizuri, yanakuja kuleta tafsiri kubwa na pana na ambayo tunaweza tukajadiliana kwa siku ya leo. Habari kwa manufaa ya umma. Siwezi kutoa habari kwa sababu sina uhakika familia yangu watakula nini. Siwezi kutoa habari kwa sababu sina uhakika ulinzi wangu mimi ukoje. Unaelewana jamani? Siwezi kutoa habari, je, mimi nikizeeka familia yangu mimi wataishi vipi? Tunaelewana jamani? Siwezi kutoa habari nyuma yangu mimi yuko nani? Tunaelewana jamani? Sawa, unatakiwa kutoa habari kwa manufaa ya umma, lakini je, utaishi vipi? Tunasikilizana jamani? Kwa Tanzania mpaka sasa hivi hatuna chombo ambacho kinatutetea. Hilo nafikiri liko wazi kabisa. Wenzetu ukienda kwa mfano mainjinia wanajiita yes mainjinia. Mainjinia wana chombo cha kwao ambacho kinawasajili kama mainjinia na wanatambulika. Huyu ataongea hiki, huyu ataongea hiki, huyu ataongea hiki. Lakini kuna watu wanasema kabisa habari akiandika mwandishi fulani ina sound. Sasa tunataka tupate baseline, yani tupate viwango.
Yaani kwa mfano mtu habari kiruka Songea, habari karuka Star TV, karuka ITV, karuka nini, unasema kweli huyu ni mwandishi wa habari. Tunaelewana jamani? Sasa tafsiri ndogo ya habari.